Majina naitwa Profesa Caroline Nombo, ni mkuu wa chuo cha Taasisi ya Uhasibu Tanzania. Leo tumekuwa na kikao cha baraza la wafanyakazi. Hili ni baraza la nne na leo imekuwa ni kikao cha tatu. Kama mnavyojua, jukumu mojawapo la baraza la wafanyakazi ni kupitisha bajeti ya mwaka wa fedha unaofuata, lakini pia kufanya tathmini ya kile ambacho kimefanyika katika mwaka wa fedha ambao tuko nao, ambao unapelekelea maandalizi ya bajeti ya mwaka mwingine wa fedha. Kwa hiyo ajenda kubwa ya leo, pamoja na kufuatilia taarifa za maendeleo ya taasisi upande wa masuala ya taaluma, lakini pia kwenye masuala ya utawala na rasilimali watu, tumewasilisha bajeti ambayo tunakwenda kuwasilisha katika serikali ya mwaka wa fedha 2021/2022, ambapo baraza kuu hili limetoa michango yake, imetupa ushauri na hata imetuelekeza namna ya kuboresha vipaumbele ambavyo taasisi itakwenda kutimiza katika mwaka wa fedha ujao. Kwa hiyo tunashukuru tumepata maoni mengi kutoka kwa baraza kuu na tunakwenda kuyafanyia kazi na kuyaingiza hayo katika bajeti ili malengo yale ya taasisi kupitia bajeti ya mwaka wa fedha 2021/2022 uweze kutekelezeka kwa ufanisi, lakini pia malengo makuu ya taasisi yaweze kufikiwa. Kwa ufupi ni hayo ambayo tumejadili leo, lakini pia tumepata fursa ya kusikia taarifa mbalimbali kutoka kwenye campuses, kwa sababu kikao hiki kimehusisha wawakilishi kutoka kwenye campuses mbalimbali, na kwa maana hiyo tumekuwa na picha ya pamoja juu ya taarifa halisi za campus kule ambako chuo chetu kipo. Kwa hiyo kwa ufupi tumepata maendeleo, taarifa za maendeleo za kwenye campuses, lakini pia kwa taasisi kwa ujumla, lakini pia tumeweza kupitisha bajeti ambayo inaenda kuwasilishwa serikali kwa ajili ya mwaka wa fedha ujao. Makadirio ya bajeti ni bilioni 46.4. Endapo itapitishwa na serikali, tunaamini bajeti hii ilipangwa kulingana na vipaumbele ambavyo tunaviona vitatekelezeka katika mwaka wa fedha ujao. Kwa matarajio ni kwamba tutaboresha huduma za kitaaluma, ufundishaji utaboreshwa kwa sababu watu watakuwa na vifaa vizuri vya kufundishia, wafanyakazi wa taaluma watakwenda shule, tutaboresha mitaala yetu. Kwa maana hiyo bajeti hii ambayo ikienda kupitishwa, tuna hakika yale yote ambayo yameelekezwa kama ni vipaumbele yatatekelezeka na hivyo kuboresha ubora wa huduma ambayo itatolewa katika chuo chetu na kampasi zake.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.